Hi lovies, tupike mandi kama mnavyoiona hapa. Hii mandi ilikuwa special dedication kwa follower wangu ambaye yuko Karen, aliniambia, "Dida, njoo unipikie mandi," and of course I had to deliver. Uzuri wake sasa hapendi spices nyingi, na kwa upande wa mahitaji nitaandikia yote kwenye caption, lovies, bila kusahau mbuzi wetu tumemtoa kwa dannykambutchery, anapatikana Nairobi na anatuma mzigo popote ulipo. For the first time nimetumia spring onions na we nimezipenda kwangu, nitakuwa natumia spring onions na onions zile zetu za kawaida za ki coast. Ona sasa, sikutia mambo mingi na nimeamini katika mapishi si lazima ujaze spices. Spices zinaweza kuwa chache na chakula ikawa kitamu sana. Hakikisha wakati una apply kama hivyo, unaacha nyama yako iive 2 hours, si mbaya, ama 1 hour. Umeme hakuna shida, tumia gas. Bora tu uache yani upikike nyama yako ipikike pole pole, na mchele make sure unapima kiwango cha mchele na maji. Na waandikia kwenye caption na kisha unasoma vizuri hapo. Yes lovies, na ukiwa na swali lolote unaweza kuniuliza. And yes, YouTube napatikana kama Hadija Sheban, Hadija yangu ni ya H. Kule kuna recipes nyingi sana. Thank you, like, share and save. Ramadan is coming.